Wafuasi wa mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a wakizozana na wafuasi wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi katika uzinduzi wa soko hilo lenye thamani ya shilingi milioni 55. Licha ya vurugu hizo na uwepo wa maafisa wa usalama, mbunge Alice Ng'ang'a alizindua rasmi soko hilo akiahidi kuendelea na ajenda yake ya maendeleo eneo hilo. Mzozo huu umedhihirisha upinzani wa kisiasa kati ya viongozi hao wawili, huku shughuli za uchaguzi wa mwaka 2027 ziking'oa nanga.
I'm addressing you, Governor Wamatangi. Sewage, drainage za Kiambu mzima zimeharibika. Tafadhali siwache sisi ambao tuko na pesa ya kujenga soko tujenge. Watu wetu wafaidike. Nimeleta hii maendeleo, nimeng'ang'ana kule Nairobi kuitisha hii pesa. Ulienda ukanitoa kule Kiandutu, mpaka siku ya leo Kiandutu haijawahi jengwa. Hata Kiandutu haijawahi jengwa hata mae moja. Sasa unataka watu wa Ngoliba bado waingie kama vile ulifanya Kiandutu?
Kenya nauliza ni sababu gani gavana ikafanya atudharau na atuchukie kama sisi wana Ngoliba? Hati asimamishi ya Ngoliba, asimamishi ya Kiganjo, asimamishi ya Gatuanyaga, lakini anataka huku kwetu Ngoliba usijengwe soko. Hapo kuna haki? Hapo kuna haki? Hapo kuna haki?